Leo katika historia tunamzungumzia Imam Hassan al-Mujtaba salam. Imam Hassan alayhi salam ni mtoto wa Bi Fatima Zahra alayha salam na Imamu Ali bin Abi Talib alayhi salam. Alizaliwa mwaka wa tatu baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuhamia katika mji mtakatifu wa Madina. Imam Hassan alayhi salam alichukua jukumu zito la kuongoza umma wa Kiislamu akiwa na umri wa miaka 37 baada ya kuuawa shahidi baba yake Ali bin Abi Talib alayhi salam. Imam Hassan alayhi salam alizaliwa tarehe 15 mwezi wa Ramadhan miaka 1436, yaani mwaka wa tatu Hijiria. Ilichomoza nuru katika nyumba ya Bi Fatima na Ali bin Abi Talib alayhi salam na kuiangazia nyumba hiyo tukufu baada ya kuzaliwa mtoto ambaye aliondokea kuwa dhihirisho la ukarimu na wema ulimwenguni. Katika siku hiyo Imamu Ali na Bi Fatima Zahra alayhimussalam waliruzukiwa ua lao la kwanza lenye harufu nzuri, yaani Imamu Hassan al-Mujtaba alayhi salam, ambaye aliongeza joto la mapenzi baina ya watukufu hao. Imam Hassan alayhi salam alikuwa ishara na dhihirisho la moja ya ndoa tukufu kabisa ya mjukuu wa kwanza wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuletewa habari ya kupata mjukuu wa kwanza, alifurahi mno na uso wake ulionekana ukiwa na bashasha. Masahaba walimiminika kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ili kumpongeza na kumpa mkono wa kheri na fanaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam pamoja na Imamu Ali na Bi Fatima Zahra alayhimussalam. Baada ya kuzaliwa mtoto huyo mtukufu, Mtume Muhammad alimwadhinia katika sikio lake la kulia na kusoma ikama katika sikio lake la kushoto. Siku ya saba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimfanyia hakika kwa kuchinja kondoo na kisha kuigawa nyama hiyo kwa maskini na wasiojiweza. Alikuwa akiwahimiza sana watu kujipamba kwa ajili ya ibada, kujiongezea elimu na kukuza akili zao. Katika sehemu moja ya maneno yake mtukufu huyo amenukuliwa akisema, na wastaajabu wale wanaofikiria kushibisha matumbo yao, lakini hawajisumbui hata chembe kufikiria mambo ya ibada na kujifunza na kukuza akili zao. Kwa hakika Imam Hassan aliondokea kupendwa mno na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mapenzi makubwa ya Mtume yalidhihirika zaidi pale aliposema, Ewe Mwenyezi Mungu, mimi nampenda Hassan na wewe pia mpende, na kila mwenye kumpenda Hassan basi Mwenyezi Mungu pia atampenda.